Asante sana. Kwanza nirudie tena kama alivyosema Madam Manager kwamba nisameheni sana kwa kuchelewa kidogo, kwa sababu leo kuna foleni tangu asubuhi kidogo. So kikubwa, Mwenyezi Mungu mkubwa, nimeamka salama na niko hapa. Kitu maalum kilichofanya watu wote tukusanyike hapa siku ya leo ni kitu kikubwa sana sana sana, kwa sababu watu kama ambavyo wananifahamu, mimi ni Chino, nimeanza katika kudance, nikaingia kwenye music. Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Leo hii nipo kwenye hatua nzuri ndani ya miaka mitatu tu, na nyinyi wenyewe mkiwa kama mashahidi, baadhi ya watu wengi wakiwa wakishangaa, watu wengine wakiwa na sitofahamu, lakini yote kutokana na ubora wa kazi ninayofanya, lakini pia najua biashara yangu nailenga wapi, na mimi binafsi najua nalenga wapi biashara yangu, na ndio maana nyimbo zangu kwa mtu mzima unaweza usielewe, lakini mimi nina watu wangu ambao najua wao nikiwa kwenye show lazima wajae. So right now nimefika katika level nzuri, nimefika kwenye level nzuri ya kimziki, lakini ya kimaendeleo. Nikiwa kama kijana ambaye vijana wengi wananiangalia na kunitegemea, na wengine wakiwa wanaamini wanafanikiwa kupitia mimi, ambao wengine wako nyuma yangu wananiangalia na kunitegemea kwa kila kitu. Nikaona ipo sababu ya kuendelea kufanya vitu vikubwa, ikiwa mmoja wapo ni hii ambayo niko mbele yenu leo hii. Mambo yapo kama mawili makubwa. Cha kwanza, siku ya leo ni siku ambayo tutazindua tarehe rasmi ya EP yangu. Lakini pili, hiyo EP itazinduliwa wapi? Hiyo ndo sababu kuu ambayo imetukusanya leo hapa. So ninayo tarehe nzuri ambayo nimeplan kuweza kuzindua EP yangu kwa ukubwa, ikiwa kama EP yangu ya kwanza. Mimi sijawahi kufanya album, sijawahi kutoa hata EP kwa miaka yote hii ambayo nafanya muziki tangu nimetoka. So hii ni EP yangu ya kwanza na ni kitu kikubwa sana kwangu mimi, na ndio maana nimeweza kukifanya kwa ukubwa na kuwashirikisha watu wote ambao mnatuona hapa siku ya leo. So ninachoomba kwa mtu yoyote ambaye anayesikia, anayeona sasa hivi, awe mmoja wapo wa kujiunga na kuweza kusupport hichi kitu na kunisupport mimi, mtoto ambaye nimetoka mtaani, mtoto wa kimaskini ambaye nimeweza kupambana, ni ambaye nilishindwa kulialia na kuomba kwa watu, nikaona nitumia akili alonibariki Mwenyezi Mungu, nguvu, maarifa na uwezo na kipaji kuweza kufika hapa nilipo leo hii. Na yote na yote, nashukuru wote waliohusika katika safari yangu nzima nzima ya mafanikio, tangu nikiwa dancer mpaka nilivyo glow kwenye music, kwa sababu ni wengi, ni wengi, siwezi kutaja mmoja mmoja, ila naweza kusema kwa pamoja na washukuru wote waliohusika katika mchango wa mapambano wa safari ya Chino Wanaman mpaka kufikia hapa. Nawashukuru kutoka moyoni. Na EP iko na ngoma nyingi kali, EP iko na ukubwa wa hali ya juu, na sidhani kama yoyote ambaye atapata bahati ya kuisikia EP hiyo atajilaumu na ataona kwamba Chino bado kimziki, kwa sababu ki movement, ki dance nimefanya vizuri, movement zangu nimezifanya vizuri. So right now kuanzia mwaka huu mwishoni na mwakani ni time pekee ya kuweza kuonyesha kipaji changu kingine cha mziki na watu kuweza kuelewa mziki wa Chino na kumfahamu Chino ni yupi, Chino kwa nini amekuwa ameingia kwenye mziki. Watanipata kupitia sasa hivi, kwa sababu humo sasa nimeamua kufanya mziki. Kwa hiyo mimi niwaombe watu wote walipokee kwa mikono miwili ili jambo na wanisupport, ukizingatia waandishi wa habari, ukizingatia watu wote ambao wamezunguka kwenye industry, kaka zangu, wasanii, mabrother zangu, au sio bwana, washikaji zangu, marafiki zangu ambao wanajua naishi nao vizuri, wajitokeze na kunisupport kwa moyo mmoja ili tuweze kulikamilisha hili jambo kwa ukubwa na mwendelezo, au sio? So niliona si kitu pekee muhimu cha kukifanya katika EP hii katika wakati huu ni kuifanya nyumbani kwetu nilipozaliwa. Mimi nimezaliwa Morogoro, Ifakara, mkoa wa Morogoro, wilaya ya Ifakara, ni Mpogolo, mtu wa Maenge, lakini pia nimechanganya na Waluguru, lakini pia Wandamba. Kwa hiyo ukoo wangu ni mkubwa, ukoo wangu ni mtambo, ukoo wetu ni mkubwa. So nimeona ni baraka na kitu kizuri na kitu chema niweze kwenda kuzindua EP na marafiki zangu ambao nilicheza nao, nilosoma nao, kwa sababu mimi nimekuja Dar es Salaam nikiwa darasa la 3. So nimeona kitu pekee na nikaomba management yangu iweze kunisikiliza kwa kuweza kuichagua hiyo siku tarehe 28 kwenda kuzindua EP, kusikiliza na kufurahi na kupafanya kuwe sikukuu, kwa sababu hatujawahi kufanya, au sio? So hii ni baraka, na nachomshukuru Mungu nimeshirikisha na kaka zangu kutoka Morogoro, kina brother Bele 9 watakuwepo, kina brother Stamina na wasanii wengine wengi ambao tutatoka nao Dar es Salaam, lakini pia tutaruhusu watu ambao kama nilivyosema mwanzo, marafiki zangu, watu niliowahi kuishi nao vizuri, tutakuwepo pamoja. Naomba niishie hapo kwa protocol nilizopewa na viongozi wangu. Kama kuna lingine nitarudi tena baadaye.
Chino, sasa unaweza uka reveal ili waandishi wa habari waweze kuona and then wakiwa wanakuuliza maswali na ukiwa unaendelea kutueleza.
Dai Mluguru. Dai Mluguru. Dai Mluguru. Mdogo wangu Chino ye kama Papa Wemba. Unajua kuvaa. Chino mwana wane. Upepo wako mdogo wangu.
Makofi jamani, makofi kidogo.
Umenipa hela nyingi mdogo wangu, chana. Chana mdogo wangu. Umenipa hela nyingi kaka hapo, chana. Chana mdogo wangu Chino, chana. Sasa hivi hadi uko kwenye mabango, cheki ulipojibrand. Na meno yako. Zamani ulikuwa hivyo hivi Morogoro.
Sikuwa hivyo.
Jamani, makofi wanahabari. Mdogo wetu Mungu ambariki.
Kama mnavyoona hilo ndo bango. Kama mnavyoona hilo ndo bango. Jimmy, naomba pisha kidogo. Hilo ndo bango letu rasmi ambalo limeelezea kila kitu. Limeelezea venue, uwanja wa Taifa CCM Tangani, lakini pia tarehe ile pale 28 mwezi wa 12, mkoa ule pale Morogoro Ifakara.
Nadhani wanahabari wengi wa Luguru mtafurahi siku hiyo, mtapata wepesi wa nyumbani. Makofi kidogo.
So namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kufika hii hatua, na kiukweli EP imejaa nyimbo nyingi nzuri na watu wengi watashangaa, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nashangaza watu kila siku kutokana na umakini, akili na busara ambayo naitumia kupitia mziki wangu, lakini pia kukumbuka watu wangu kila siku, kwa sababu watu wangu ndio kila kitu kwangu. Washikaji zangu, watu wanaonisapoti, wadogo zangu niliotoka nao mbali tangu niko chini. Mimi najisikia furaha ninavyokuwa nao na kuwakumbuka muda wote. Na ndio maana hata leo influencer rasmi wa hii show atakayekuwepo na kusaidia kupromote na kutoa maelekezo ni my brother Doto Magali.
Makofi wanahabari. Alipangalo Mungu. Roja upo mdogo wangu? Nakupenda mdogo wangu.
Brother Doto ni moja kati ya kakangu ambaye watu wengi mnajua, akinisupport tangu nikiwa bado naendelea kujitafuta, na alikuwa upande wangu muda wote. Mara nyingi nyinyi mnamuona kama hivyo akiwa mbele ya kamera, ila akiwa nyuma ya kamera ni mtu mwingine mzuri sana. Nitawashauri kwa vijana wenzangu wengine wengi ambao wanafanya mziki wasimchukulie Brother Doto ni katika kazi ya influencer tu, lakini ni mtu ambaye pia ana ushauri ulionyooka na ana connection nyingi za kizimkazi, au sio? Kwa hiyo ni brother yangu ambaye ananishauri pia vitu vingi na vitu vingi namshirikisha.
Wanajua hao.
Lakini ukitoa yeye ni watu wengi. Mimi ni mtu ambaye napenda sana kusikiza mawazo ya watu tofauti, na ndio maana umeona niko na management yangu mpaka leo, Madam Ese bosi wangu hapa, lakini na
Boss lady, boss, hem simama kidogo kuone. Watoto wanaonaga maajabu tu mafeki.
bosi lady
Simama boss, lady, boss kaka. Simama tajiri. Simama. Simama. Jamani, huyu ndo tajiri. Sawa, huyu ndo tajiri na ndo mambo yote anafanya yeye. Nadhani mnamjua wengine watu fudenke upande wa pili kule. Huyu ndo anafanya mabalaa yote.
lakini uongozi mkuu wa Magical Lounge na viongozi wangu wote ambao wako katika hiyo kampuni ya Magical Lounge, ambao ndio watu ambao wanafanya nao kazi sasa hivi. So kwa pamoja wameweza kulikamilisha hili, na tunaomba Mwenyezi Mungu kwa nguvu zake, kwa sababu sisi ni mtu pekee ambaye tunamtegemea na kumkabidhi mambo yetu yote, au sio? Kwa na imani kwa baraka zake tutaifikia hiyo siku salama, na watu wangu wa Ifakara, Morogoro, Malinyi, Mlimba, Mbingu, Mngeta, hiyo siku tutakuja kufurahi pamoja hapo Uwanja Taifa na kusherehekea pamoja, kwa sababu nataka kuwe sikukuu siku hiyo, lakini bila kuwaacha baraka za kaka zangu kina Fandesele, my brother Fandesele, Dito, watu wote wasanii ambao wamefanya vizuri Morogoro. Unajua Morogoro kuna talent nyingi, kakangu tu Kiduku, brother yangu Beka Flavour, Blight na wasanii wote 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 wanaotokea Morogoro, wanaotokea Ifakara, wanaotokea Malinyi, wanaotokea Mlimba.
Wote tutakuwa nao siku hiyo.
Siku hiyo inabidi tukusanyike Ifakara kwa kufurahi pamoja kwa hichi kitu ambacho nimekiandaa mimi mdogo wao, na kuweza kusikiliza kwa mara ya kwanza EP yangu ambayo naitoa tarehe 28 nikiwa nimetoka kwenye dance kuingia kwenye music. So niwakaribishe kwa maswali, kwa vitu vingine vyote.
Kwanza hujamaliza, uliniambia mjini ulikuja na darasa la ngapi hapa?
Mimi nimekuja Dar es Salaam nikiwa darasa la 3.
Nasikia kazi wanahabari, kaja hapa darasa la 3.
Yes, nimezaliwa Ifakara, uwanja viwanja 60.
Nyie mloanza vidudu. Nyie mloanza vidudu na kakupigeni teki kimaisha. Linga mdogo wangu makofi. The big boss, hongera sana. Unamfuatilia mdogo wangu na unamsupport, unampa ufalme. Tajiri leo akuone wanahabari. Ndo the big boss huyu. Msimone Chino kelele anapanda mandege, nyie shangaeni. Kama mtu ofisi yake city hamna kiti TV, ongea na tajiri.
So
Uongo meneja?
kwa hiyo niwakaribishe kwa maswali na chochote kile.
Hongera sana kwa hili.
Asante sana bro.
Lakini I'm sure kuna watu kuna jinsi umewacha. Unasema unaenda kwa ajili ya kuzindua EP, si ndio?
Yeah.
Lakini kwenye maelezo yako ni kama pia ni show at the same time.
Yeah.
Kwa hiyo kuna watu wanaweza kawa hawajaelewa ni uzinduzi wa EP ama unaenda kufanya show homecoming ya nyumbani, kwamba sasa naenda nyumbani kukutana na mashabiki zangu kuperform, au tunaenda kuzindua EP kwa maana utatupigia ngoma tano pale, tumekuja kwa ajili ya kuzisikiliza. Hiyo ni moja, kwa sababu pia na venue inaniambia itakuwa ni uwanja.
Swali zuri my brother, kwa ajili ya kurekebisha. Mimi binafsi siwezagi jinsi ya kutengua maneno. Mimi huwaga mzee wa kuunganisha maneno kama watu wananifuatilia vizuri. Lakini lengo maalum hiyo siku ya EP ambayo nazindua EP, nyimbo zote nitaziperform za EP ambazo zimetoka na ambazo zijatoka. Sisi tunaelewana hapa kwamba itakuwa ni siku ya performance maalum na watu watasikiliza kwa mara ya kwanza nyimbo ambazo ziko kwenye EP, ikiwa inajumuisha ni show, kwa sababu huwezi kuwakusanya watu kwenye uwanja alafu ikawa unazindua tu EP, au sio? Kwa hiyo ni show, lakini ni siku ambayo maalum ambayo EP yangu itakuwa hewani na nitaperform magoma yangu yote kwenye EP kwa mara ya kwanza pale. Yeah.
Chino, hongera sana. Mimi naamini umejiandaa muda mrefu sana kuwapelekea watu wako Morogoro homecoming, na najua watakupokea sana na unapeleka Ifakara, ni mtaani kwako kabisa huko.
Yeah. Yeah. Yes.
Ulikuwa Kenya juzi kati hapa Chino, na wewe ni msanii pia, unapoenda kwenye show, mimi najua unakutana na vitu vingi sana.
Yeah. Yes.
Ubaguzi kwa wasanii unaona ni sawa kwenye issue ya kupanda stejini kufanya show kutokana na ukubwa wa msanii?
Sidhani kama kwenye performance kunakuwa kuna ubaguzi, ila utaratibu kunakuwa kuna utaratibu, hamna ubaguzi. Kwa utaratibu sio ubaguzi. Utaratibu ni kitu maalum ambacho kimepangwa na waandaaji. Kwa hiyo kwenye swala la ubaguzi sijalielewa unalimaanisha kwa lengo lipi, Labda pengine nataka nielezee swala la my brother, si ndio?
Yeah, ulisikiaje wewe baada ya ile issue ya Willy Paul na Diamond Platnumz?
Ile kitu imewaumiza wasanii wote Tanzania, niwe mkweli, na pengine imewaumiza hata baadhi ya wasanii kutoka kule kule Kenya, kwa sababu kila siku watu wanapigana kuiweka Tanzania sawa, kuweka East Africa pamoja, na hasa huyo brother ambaye unamsemea anapambana kwa kiasi kikubwa sana. Hamna hata mtu au kampuni yoyote ambaye inamchangia kufanya kazi yake au kufanya mziki wake katika mziki wake. Yeye mwenyewe anatoa hela zake mfukoni ambazo angeweza kujenga magorofa, ma apartment, mahoteli. Anaamua kuinvest kwa kitu ambacho kinaheshimisha watu wote. Kwa hiyo hiyo ni heshima ya kwanza inabidi apewe kubwa sana, kwa sababu ana invest hela yake kutoka mfukoni ambayo angeweza kufanya vitu vyake vingine au kuwasaidia watu wake wengine. Anajijima kwa ajili ya kuheshimisha mziki wa East Africa na kuwatengeneza watu wengine kuweza kupita katika hiyo njia ikiwa rahisi. Nitakupa mfano mmoja. Mimi pia, mimi ni Chino. Nilikuwa dansa, nimekuwa msanii. Lakini nilipata nafasi ya kuwa dansa wa Marioo, nilipata nafasi ya kuwa dansa wa Rich Mavoko kutokana na Diamond ana timu ya dancers, si ndio? Na hata wasanii wote ambao unaona wana dancers, moto na ushawishi umetoka kwa my brother Diamond. So unaona the way ambavyo njia yake inasaidia njia za vijana wengi wengine. Na leo nimekuwa mwanamuziki, nimefanikiwa kwa muda wa miaka 3 kutokana na njia ambayo ametengeneza yeye. Na sio mimi tu, karibia wasanii wote. Unamwona leo mtu katoa nyimbo moja imehit, ukimpigia simu anakutajia show milioni 15, 10. Unajua nani ametengeneza hiyo kitu? Ni my brother Diamond Platnumz. So nguvu yake ni kubwa, uwezo wake na kazi aloifanya ni kubwa.
Makofi kidogo na habari. Mdogo wangu unajieleza vizuri sana, hongera.
So tuwe tunalizika na tunachokipata, tuwe tunalizika na nafasi ambayo tuko nayo kwa kuendelea kumuombea, lakini kwa kuendelea kuongeza juhudi ili tukue, tuendelee kumpa company, lakini sio kumpa stress na kumpa vitu ambavyo sio vizuri katika picha za watu ambao wanatusupport. So mimi mwenyewe siwezi kumuunga mkono huyo Willy Paul, au sio?
Chino, laki yangu utanirudishia hii kama vile sinema. Hela yangu unipe. Unaongea vizuri sana.
Siwezi kumuunga mkono kwa sababu mimi ni mtu ambaye naunga mkono vitu vizuri. Na hata ukiona mimi mtu nimemkataa, ina maana huyo mtu hafanyi vitu vizuri. Mimi ni mtu ambaye nakaa straight, au sio bwana? Nipo katika way nzuri kwa sababu mimi mwenyewe pia ni mtu mzuri na tumeumbwa kuwa watu wazuri. Roho mbaya unakuwa mtu tu anaipendekeza, lakini sio kitu ambacho Mungu ametuumba na ametuweka kwa ajili ya kufanya hivyo vitu. So mimi ni Mkristo, nampenda Mwenyezi Mungu na nafanya vitu ambavyo vinampendeza Mwenyezi Mungu kwa uwezo wangu ambapo napaweza. Siwezi kusema kwamba nafanya vyote sawa ambavyo Mungu anavipenda. So kwa hii njia ambayo ndogo na upeo mdogo ambao niko nao, inanipaswa niheshimu njia maalum kwa kuwapenda rafiki zangu, kuwapenda binadamu wenzangu, lakini kupenda kufanya vitu vizuri na kukaa upande wa watu ambao wanafanya vitu vizuri. Siwezi kumuunga Willy Paul kafanya kitu kibaya, na naamini atakuja kujilaumu kwa sababu trending inakuaga tu kwa muda mfupi, wiki au wiki mbili. Ukishapotea pale, Mungu alivyokuwa mkali anaanza kukupa vitu ambavyo vile, ili msaada upate lazima umfuate yule mtu ambaye ulimfanyia kile kitu. Unanielewa sijui?
Uko sahihi mdogo wangu.
Malipo ni hapa hapa duniani.
Hela kuhesabiwa.
Asikudanganye mtu kwamba eti malipo sio atakuwa huko. Hapana. Wewe mtu yeyote anayekukosea, kama huna cha kumfanya mkabidhi Mungu, lakini amini malipo atakuwa hapa hapa duniani, ipo siku atakutafuta tu. Kwa hiyo napenda kukaa katika way nzuri, napenda kuishi kwa kushirikiana na ndugu zangu, kuwapenda wakubwa zangu, kuwaheshimu wakubwa zangu walionitangulia, lakini kumsikiliza kila mtu na kufuata ushauri wake. Kwa hiyo siwezi kumuunga mkono, alichokifanya ni kitu kibaya, sijakipenda, na anaweza kusema ukweli kabisa. Naamini wasanii wote Tanzania na wasanii kutoka Kenya pia hawajapenda kile ambacho amekifanya.
Tumechukiwa. Tumekasirika. Diamond msanii mkubwa na ndugu yetu.
Yeah.
Mdogo wangu kaongea vizuri.
Sawa Chino.
Chino, samahani. Turudi kwenye Chino Homecoming na uzinduzi wa EP.
Yeah. Yeah.
Nyuma kidogo tuliambiwa kwa utauzindua EP inaitwa Sumu. Moja ndio hii ambayo tunaenda kuizindua moja. Lakini mbili, umesisitiza sana kwamba hii itakuwa inatuonyesha safari yako ya ule wanamuziki nyuma.
Yeah.
Sisi tumekuzoea wewe ni club banger.
Yeah.
Akipiga mangoma watu tuna party.
Yeah.
Pengine tunaenda kukutana na upande mwingine wa uimbaji zaidi kuliko kupiga ma club banger, kwa sababu unasisitiza kuhusiana na kufanya muziki zaidi kuliko kuonyesha uwezo wako wa kudansi. Moja.
Performance yako itakuwaje? Tumeshazoea unakuja na shows nini, unakuja pale na kina Wanaman nini, kinahapeniwa. Umeona eh? Siku hiyo itakuwa ni siku yako, siku nzima. Imepangiliwa vipi kwako before tupige hizi story nyingine?
First EP ni kweli inaitwa Sumu, na hiyo siku ndio siku maalum ambayo pia hiyo EP itakuwa out, au sio bwana, itakuwa hewani na watu wote watapata kusikiliza. Pili, naelezea kuhusu mziki ambao uko ndani yake, watu wamenizoea kwenye banga. Maana mimi kutoa EP ni kuwatoa wasiwasi mashabiki, kwa sababu kuna watu wengine wananipenda Chino, lakini wanatamani kusikia mziki ambao wao wanaushabikia, ambao hawaupati kwangu. Mimi mzee wa banga tu, lakini siku hiyo kupitia EP itawafanya watu wanaompenda Chino tu, lakini mziki wake bado hawajaupenda, watavutiwa na mziki ambao wao wanaupenda, ambao mimi nimeufanya, kwa sababu ndani ya EP nimefanya miziki yote ambayo inapendwa. Amini usiamini, mashabiki wako mbalimbali. Kuna wengine wanapenda danso, kuna wengine wanapenda singeli, kuna wengine wanapenda bongo flava, kuna wengine ndio wanapenda mapiano, kuna wengine wanapenda hip hop. So ni watoe wasiwasi na maana ya EP na miziki hiyo yote. Kwa na imani mashabiki wote nitawakusanya katika sehemu moja na wataweza kumfahamu Chino na uwezo wake wa kimuziki na kumsapoti kabisa. Kama alikuwa ananisapoti nusu kwa sababu ya dance tu, atanisapoti pia kwenye upande wa muziki, au sio? So EP imejaa muziki aina yote kakaangu, na watu watapata kusikia miziki yote na wataona uwezo mkubwa ambao nimeufanya katika hiyo EP, lakini pia katika ushirikiano wa wasanii mbalimbali. So nashukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kufika hapa, na hiyo siku iwe salama, tufike salama hiyo siku, kwa sababu tarehe 28 sio karibu sana na sio mbali sana. Kwa hiyo inahitaji afya na baraka na amani kuweza kufika salama hiyo siku. Yeah.
EP na ngoma ngapi?
Okay, hapo hapo kwenye sorry, speaking about ushirikiano, moja kati ya story ambayo tuko nayo Chino.
Yeah.